Namaliza mwaka watu yangu ya Trans Nzoia, bado nasisitiza kwamba Trans Nzoia, wakati tulipiga kura tukienda campaign, tulisema Trans Nzoia mambo ya kupangwa na watu wengine ilikwisha. Tulisema hatupati amri kutoka Bungoma, hatutoki amri kutoka Uasin Gishu, hatutoki amri kutoka Nandi, hatupati amri kutoka Elgeyo Marakwet, hatupati amri kutoka West Pokot. Trans Nzoia sisi tunajipanga. Tumeelewana? Kuna viongozi wengine eti wanasema kwamba Natembeya alichaguliwa bila kupigia hao magoti. Sasa wanakasirikia mimi, si ndio? Sasa kama mlinichagua na si kuwapigia magoti, mbona nipige magoti sasa hivi? Hatutaki watu waingize mdomo katika hii Trans Nzoia yetu. Sisi tutajipanga, si ndio? Na uongozi wa Trans Nzoia unachaguliwa na watu ya Trans Nzoia. Ile tabu mimi napitia saa hizi kung'ang'ana kupanga serikali, hata mawazo ya viongozi wa serikali ni ngumu, ni kwa sababu ya miaka 10 ya chama hii tupotovu inaitwa Ford Kenya. Miaka 10 hata kuweka tu structure ya serikali hakuna. Tunaanza kwa zero kabisa, tulikuwa kwa shimo. Wanaweza hivyo kiminwanga na mchunjuzi, eti wanataka kupanga sisi hapa. Wasikie kwamba Trans Nzoia hatutaki michezo, hatutaki nyefu nyefu, si ndio? Na Trans Nzoia, gavana wa Trans Nzoia ni komando. Nilisema hivyo, wengine hata wanipeleka senate alisema komando. Iko mama mwingine anasema yeye ni komando ya Yesu, hajaitwa kwa senate. Mimi ni komando hapa na nitaongoza watu yangu, jamii zote ya Trans Nzoia tuende Kanani. Na karibu hiyo Kanani inafika, si ndio? Lakini tuko na viongozi dunia hii wamekaa kwa siasa miaka yote, hawezi kusema hata amesaidia hata mtu mmoja. Kazi yake ni kutumia wananchi kama mabega kukanyaga, anakula matunda alafu anasema tunaumia, na yeye haumii. Hiyo ukora yao tumegundua, si ndio? Na haki ya Mungu mimi siogopi mtu. Tutaonana mundu kwa mundu, si ndio? Hatuwezi kubali ujinga ya Ford Kenya Trans Nzoia hii. Hakuna, hatutaki. Wewe kama ni kiongozi umekaa miaka mingi kwa uongozi, anza angalia boma yako iko namna gani. Ewana olomubai pako bako ndi chimosi mwitala, si ndio? Chatambamo abe omubai kweli. Na bende kukafu kubi na kubone mosi na kuuna mukola muriena. Kukata mu Christmas bandu bali nyama, si ndio? Hii uongozi wa Luhya karibu kuna ng'ombe zingine karibu tunachinja. Hatuwezi kubali. Na uongozi mtu akubatizi, ndio? Hata masimba kule ukichakani kule mwituni, simba anakuanga tu moja kwa boma, si ndio? Na wakati amezeeka huwa hatoki. Wale simba ambao wanakuja ndio wanafukuza yeye. Hata hii wetu karibu tunafukuza. Ama namna gani? Wapunguze speed, wapunguze speed, ama hii mwendo tunaenda nayo watashangaa sana. Uongozi wa sehemu hii umebadilika. Ile uongozi ambao uko sahihi ni uongozi wa kuangalia maslahi ya mwananchi, sio kuangalia uongozi wa viongozi.